Kwa ujumla tunawashukuru sana zaidi ya sana, na huu ndio uzuri wa Tanzania.
Kwa njia moja au nyingine ambazo zimetajwa na sheria. Sasa anasema la'allakum tattaqun,
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo inaiheshimisha serikali kwa kutengeneza mahusiano mazuri na viongozi wa dini na taasisi za kidini.
Mwenyezi Mungu anakutakieni huenda ninyi mkaupata ucha Mungu, huenda mkaufikia ucha Mungu, huenda mkalipata lile jambo linaloitwa takwa,
Tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutupa ushirikiano, na tutawahakikishia watu hawa waliozidi 60,000 ni watulivu, waelevu, hakuna atakayevunja kiti leo, hakuna atakayefanya fujo leo.
jambo ambalo tukishalipata hilo tumefaulu. Kumbe ndio maana Mwenyezi Mungu ametujalia hii misimu ya kheri, ni mapenzi, anatupenda, anataka tuufikie mti ulio na matunda yanayoitwa takwa.
Uwanja utabakia kuwa salama. Tunaomba na mwakani mtupe ushirikiano ili nchi hii iendelee kubarikiwa, kwa sababu Qur'ani inaposomwa kwa mapana na marefu kiasi hichi, nchi inapata utulivu, inapata baraka.
Na siku zote tukisemeshana katika darasa zetu huwa tunamsikia sahaba anasema man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi, mwenye kuoa ameshahifadhi nusu ya dini yake.
Lakini kama hilo halitoshi, mashindano haya yanatangaza nchi.
Falyattaqillaha fi shatri lbaqi, kama anataka kukamilisha nusu ya pili ya dini yake afanyeje?
Dunia sasa inakubali Tanzania ni kisiwa cha amani, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr.
Awe na takwa.
Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali inayoheshimu dini, lakini taifa hili ni taifa la amani na utulivu, na ndio maana tumekaa zaidi ya masaa 5 humu ndani kwa amani na utulivu.
Hadithi ikamaliza vizuri katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mastafada mu'min ba'da taqwa Allah, hajapatapo faida kubwa mja Muislamu baada ya ile faida ya kuwa mcha Mungu, baada ya takwa, min zaujatin salihatin, kuliko kumpata mke mwema.
Nchi zingine hatuwezi kukaa kwa mtindo huu, nusu saa nyingi mabomu yataanza kulia. Mungu ilinde Tanzania, Mungu ijalie Tanzania endelee kuwa nchi ya amani na utulivu, masikilizano, maelewano.
Kumbukumbu kwamba kuifanya dini ni mambo mawili:
Tushushie baraka ya kutosha kutoka kwako.
kupata mke mwema
Semeni amin.
mzuri, kudumisha na kusikiliza, mabali naye na kuhifadhia kilichokuwa chako,
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuna surprise ya aina mbili.
na ukimkataza anakatazika.
Surprise ya aina ya kwanza, tuna tickets za kwenda umra
Hiyo nusu ya dunia, nusu ya dini ya kuhifadhi dini, nusu ya pili uwe mcha Mungu,
kwa watu watatu.
umekamilisha dini, umuogope Mola wako subhanahu wa ta'ala.
Naanza umra, Sheikh. Ticket za kwenda umra kwa watu watatu, na watu hawa watatu ni kama ifuatavyo.
Kwa hiyo ukiangalia vizuri haya maneno ambayo tunayazungumza utakuta kwamba takwa ni jambo muhimu sana ambalo mimi na wewe tukilikosa hatuna thamani na hatujapata saada.
Aliyekalia kiti baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu, mstari wa 32, ukutani kabisa, kiti nambari 215.
Ndio maana hata katika nyasia za wasia ambao watu walikuwa wakipewa, wasia uliotajwa katika Qur'ani muhimu mno ambao wote tunatakiwa tuwe nao ni huu: walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah,
Huyo leo amepata tiketi ya kwenda umra baada ya Ramadhan. Takbir! Aliyekalia kiti nambari 215 baina ya geti nambari 18 19, katika viti vya bluu, mstari wa 32, ukutani kabisa, kiti nambari 215.
hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi Waislamu, nyinyi ummati Muhammad, kuna wenzenu waliopita kabla yenu, Mayahudi na Manasara, kulikuwa na wasia tuliowapa, kulikuwa na amri tuliyowaamrisha, kulikuwa na yale muhimu tuliwaambia, hili shikaneni nalo na kuweni hivyo.
Wamesimama watu wanakagua viti vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahamia upande wa wanaume. Hii ni upande wa wanawake.
Wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum.
Hii ni upande wa wanawake.
Wasia huu ukaja tunakuhusieni nao nyinyi ummati Muhammad.
Kiti nambari 215 baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu, mstari wa 32, kiti nambari 100, 200, 215 amepata tiketi ya umra.
Jambo hilo ambalo tuliwahusia hawa pia tunawahusia mlitumikane walikamate wadhamana taqwa, kwamba mcheni, muogopeni, kuweni na takwa, muogopeni Allah subhanahu.
Tunamjuaje? Tayari wasimamizi wetu wapo wanakilinda kile kiti.
Kwa hiyo hawa waliopanga huu muhadhara hawaifikiaji takwa,
Tunaomba apunge mkono msimamizi wetu na amshike mkono. Kama ni mwanamke usimshike mkono, chukua jina lake, nambari yake ya simu, anakwenda umra.
naweza nikasema wameona mbali, kwa sababu funga yenyewe miongoni mwa misingi na malengo makubwa ambayo tutayapata baada ya funga, tunaambiwa tunaliua ili tuupate uchamungu.
Takbir! Nahamia upande wa wanaume, upande wa TV, screen kubwa kuliani mwa TV, geti nambari 1, viti vya kijani, mstari wa 32, kiti nambari 1.
Na ndio maana unakuta maji kama haya baridi wakati wa jua kama hili ambalo linatupiga kali, unaweza kupita ukaona umewekewa hivi kwenye moto na jasho limekumwagika, kifua kimekauka, koo imekauka, na pale pahali hakuna mtu yoyote anayekutizama.
Aliyekalia kiti nambari 1 huyo naye amepata tiketi ya kwenda umra.
Ulikuwa unaweza ukasema acha nipige angalau glasi moja tu, japo umefunga, nione na nione basi.
Tiketi ya tatu, mtu wa kwanza aliyefungua akaunti leo katika benki ya PBZ,
Ukafungua ukapiga, alafu ukatoka
Aliyefungua akaunti leo katika mahema ya benki ya PBZ ambaye tayari tumekwisha mpata jina, watu wa PBZ wamekwisha tupatia, anaitwa Musa Nasor Ali.
Ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljannata. Wenzako kwambia pole pole kwa saumu, pole kwa saumu. Kumbe umeshikilia glasi zako kadhaa, huna saumu, huna chochote.
Takbir!
Ni kitu gani kilichokuzuia wewe usimimine glasi ya maji baridi?
Hizi ni tiketi tatu. Kama hilo halitoshi, tuna tiketi 10 za kwenda hija.
Sasa inaeleweka, unajua kwamba mimi mpiga picha na watu tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona.
Takbir! Takbir! Tuna tiketi 10 za kwenda hija, lakini tiketi hizi ni maalum kwa kikundi maalum.
Yule aliyeniambia nifute ananiona. Unaokikao cha Mungu anakuja mtu anakuonyesha kwenye mitandao, anatizama katika Facebook, ukitizama usiniharibie saumu yangu, wewe kumbe mpuzi kiasi haifai, tuko katika funga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo nyuma kulikuwa na mradi maarufu kama Mr. Kuku. Waliowekeza katika kampuni hiyo kulikuwa na watu wa aina mbili.
Unaona mtu huyu amebadilika kwa kwanza.
Kundi la kwanza ni wale wanaotafuta maendeleo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yurajibu.
Kundi la pili ni wale waliowekeza kwa nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija.
Utaona katika mwezi wa Ramadhani watu wamebadilika, ni kwa sababu wanachungwa chungwa wapelekwe katika uchamungu, uchamungu ambao hautakiwi uondoke kwa kuondoka Ramadhani,
Yametokea ya kutokea, wengi wetu tunafahamu yaliyotokea. Ndoto za mahujaji takriban 80 zimepeperuka.
unatakiwa uendelee ubakie.
Wako waliopata shock wakafariki, wako waliopata shock wakaparalyze, na wako ambao wanaishi lakini hali zao sio nzuri.
Kama vile ambavyo ulikuwa huwezi ukakamata kitu ukala, ukiulizwa nani, Mwenyezi Mungu amenikataza, hakuna sheha wala shehe wala imamu wala maamuma wala polisi wala askari aliyosema lazima ufunge.
Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal amenituma, ameniambia kwa kuwa ndoto zao zimepeperuka, matumaini yao yamekwisha kata tamaa, basi hao leo Al-Hikma Foundation tutawafuta machozi kwa kadri ya uwezo wetu.
Kila mmoja mwenyewe ni amiri wa nafsi yake. Cha Mungu hiyo basi, ndugu zangu, takwa ni jambo muhimu sana, na kama kuna jambo linatakiwa tutafute njia za kufika na kulifika, lakini hili pia
Tunawapa tiketi 10 za kwenda hija, 5 kwa wanawake na 5 kwa wanaume. Takbir!
sasa umuhimu wake unakuja katika
Kwa kuwa wana grupu lao, wana kikundi chao, watatutafuta, tutakaa na viongozi wao makao makuu ya Al-Hikma Foundation.
hadithi za Bwana Mtume, indama suila an akthari shay'in yudkhilu an-nasa al-janna, alipoulizwa ni vipi vitu vitakavyowapeleka watu peponi kwa wingi, ikawa ni kama mambo mawili.
Baada ya hapo, wao watachagua wanawake 5 ambao ni wanyonge zaidi katika wale waliowekeza katika kampuni ya Mr.
La kwanza taqwa Allahi, la pili husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri.
Kuku kisha hawakufanikiwa. Na pia upande wa pili watachagua wanaume 5 wanyonge ambao waliwekeza katika mradi wa Mr.
Tazama hivi vitu viwili takwa lakini nyingi sana zaidi ya 60,000 biduni tikrar.
Kuku kisha ndoto zao zikapeperuka. Al-Hikma Foundation tunafanya hivyo kuwatoa dhima mashehe zetu ambao waliwahi kuitwa katika ukumbi wa NSSF Ilala na jukwaa la hija wakishirikiana na Mr.
Wanasema 55,000 peke yake zinamiminika na kuelezea makarim akhlaq na tabia njema. Nyingine ndo zinakuja kwa ibadati na muamalat, na huko huko pia utakuta kuzungumzwa njema kwa njia moja au nyingine.
Kuku chini ya ugeni rasmi ya almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi.
Sasa Uislamu ni tabia, Uislamu ni taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashekhe wakaelezwa mfumo mzima wa kuwekeza, akina Sheikh Taha Suleiman Bane Allah muhifadhi, wakatoa majibu kwamba ikiwa mnavyotuambia ndivyo ilivyo, uwekezaji huu hauna matatizo kisheria.
Lakini pia pahala popote katika Qur'an utakapoona wametaja watu wa peponi, njia miongoni mwao, utakuta amali yao kubwa waliokuwa nayo ni taqwa Allah,
Huenda baadhi ya watu waliwekeza baada ya kuona mashekhe tulikuwa mstari wa mbele. Kwa kuwa mashekhe hatuna uwezo mkubwa wa kuwafidia wote, ingawa sio sisi tuliochukua haki zao, haki zao zimepotea katika mikono ya Mr.
ni taqwa Allah. Nisikilize hizi baadhi ya aya ambazo tunazisoma. Alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara
Kuku. Sitaki kusema yaliyotokea wala kuyarejea.
idha ja'uha wa futihat abwabuha qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha tibtum fadkhuluha khalidin.
Sisi tutawafuta machozi watu 10, wanawake 5 na wanaume 5, kwa minajili ya wale waliokuwa wahanga wa Mr. Kuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaye Abbas Mtemvu, kaka yetu huyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Faqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana
Yuko Mzaramo mwenzangu, kumbi la moto, yuko wapi?
wa'dahu وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Ila yeye hana kisokoro kwinyo, mashallah, mstahiki meya huyo wa jiji. Tunaye DC Mpogolo, rafiki yangu huyo, leo kapiga vitu mashallah, utadhani ni shekhe wa mkoa.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق قيل الحمد لله رب العالمين.
Tunaye DC wetu wa Temeke, ndugu yetu Mapunda, ndugu Mpogolo Makunda anakuambia hii ndio TMK wanaume, karibu Temeke.
Katika Suratu Zumar,
Shughuli kama hii Ilala haiwezi kufanyika, labda uazime uwanja wa Taifa.
wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara
Kama uwezo huo unao, tutakuazima.
Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أبوابها وقال.